Mapambano, bado mapambano, bado mapambano.
Na ninafurahi kwa maana tumepata kiongozi, tumepata mtu ambaye anatujali. Kwa kweli tulikuwa tumefichika sana kwa mambo ya sheria, lakini tumeona kwamba kuna mtu ambaye anatujali. Kwa kweli hatujaficha furaha yetu, tumefurahia sana. Nataka wanakijiji wote mjue kwamba sisi si mayatima, maana tumepata mtu ambaye anatujali. Kajiado North na Kajiado County yote hakuna mwingine ambaye tumeona akitujali. Tumepata viongozi wengi, lakini Bwana Shadrack Wambui amefanya jambo ambalo hatujawahi kuiona.
Shadrack oi! Shadrack oi! Shadrack oi! Nachukua hii fursa kushukuru Mr. Shadrack amekuja hapa. Tunapata haki kupitia Shadrack na najua tukipata Shadrack mambo yetu itaenda vizuri. Majenzi tunawaomba mchukue kura, mjipange. Sana sana majenzi wanatuangushanga, lakini najua saa hii tunachukua makura na ID zichukuliwe, kura zikuwe tayari. Niko na yangu already, yangu iko ready na ni ya Shadrack.
Na akufae kwa dhiki ndio rafiki. Na huyu ndiye anaongea lugha ya mtu wa chini, maskini wa chini, ndio lugha ya Shadrack Wambui anaongea. Si ni kiongozi? Kwanza nirudishie wanakijiji ya Matasia Laini Saba na Matasia yote kwa jumla na Kajiado North yote kwa jumla. Shauri hii safari ilianza hapa, si ni kweli? Na ile lugha tulinena hapa, tukaambia kila mtu aombee hii safari. Si muliomba? Si muliomba? Na majibu ya Mungu iko wapi? Si ndio hii? Na mzidi kuombea huyu kijana, si ndio?
Wana Laini Saba oye! Wana Laini Saba oye! Nataka kurudishia Mwenyezi Mungu shukurani sana kwa siku hii ya leo, kwa ushindi ambao ametupatia. Mimi namshukuru sana. Hii safari tulianza mwaka uliopita hapo around May, na imekuwa safari kubwa sana. Walikuwa wametishia kuchukua na kunyang'anya hawa akina shosho hawa maguka shamba zao, kuongezea hiyo land rate kutoka 2000 mpaka kuweka mpaka 7500 ilikuwa tu njia ya kuwapokonya na kuwanyang'anya mashamba yenyu. Juu walikuwa wanajua wanalenga kina nani, wanalenga hizi slums, wanalenga wale wamama wazee wanaishi Laini Saba, wale wazee wengine na wamama na hata watu wamezeeka kabisa wanaishi huko Bulbul, wengine washosho wanaishi kule Geshagi. Kuna wazee wengi hata wameretire wengi sana wanaishi kule kule Olekasasi. Mungu ni Mungu na halali, amekuja amesimama, amepigania watu wake, na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu amepatia Judge David Mugo. Judge David Mugo amempatia maarifa, amempatia hekima, na akaamua kwa kauli moja ya kwamba hiyo sheria Finance Act ya Kajiado ya 2023 hiyo ilikuwa inapendekeza kuongezwa kwa ile pesa mnalipa, hiyo kutoka 2000 mpaka 7500 imetupiliwa mbali. Hiyo nashukuru sana Mwenyezi Mungu na judge. Pili, namba ngapi? Namba ngapi? Jaji akasema kwa sababu mlikuwa mnalipa hapo awali 1500 wakawaongezea mpaka 2000 bila sababu. Kwa hivyo tunarudi pale hapo awali. Kwa hivyo kutoka kesho ama kutoka leo, ile shamba tunalipa kodi tutakuwa tukilipa ni 1000 mia ngapi? 1000 mia ngapi? Kwa hivyo hatulipi elfu ngapi tena? Hatulipi 2000 tena.
Sio ni kitu mzuri Mwenyezi Mungu ametufanyia? Jaji amepewa maarifa akatufanyia hivyo. Nashukuru sana. Na zaidi ya hapo, jaji akasema kwa sababu nimekuwa nikiwafunza sheria bure. Nimekuwa nikifunza sheria county government ya Kajiado. Wanaleta mawakili tunawafunza sheria. Mahakama ile wakati ingine walikuwa wameendea watu wa mashamba, wale wako na title deeds. Hiyo wakati tuliwashinda, hatukupewa gharama. Lakini raundi hii, raundi gani? Jaji amesema kesi tumeshinda na watulipe gharama. Hivyo ndio jaji amesema. Amesema hizo pesa zote tumekuwa tukitumia turudishiwe. Kwa hivyo tutang'ang'ana, hatutawaachilia. Lenku kabla aende kuresign ama kuretire, lazima tumshike koo. Pesa yote tumetumia, jasho yote tumetumia, lazima turudishiwe. Mwananchi wa kawaida hatafinyilika.